Baltazar Temu. Mimi ni msindikaji na nina kampuni inayojulikana kama Morieno Traders. Morieno Traders ni kampuni ambayo iko Dar es Salaam, Mbezi Beach. Ni kampuni inashughulika na usindikaji wa vyakula mbalimbali ikiwemo zao la mchicha, mbegu ya mchicha nafaka ambayo elimu yake nimeipata sana kutoka TARI. TARI wameniwezesha kugundua aina za mbegu na nimetokea kupata hii mbegu ya mchicha nafaka ambayo unga, napata ile mbegu nakuja naisindika, napata unga. Unga huu haujachanganywa na kitu chochote. Ni mzuri sana, una madini chuma, una magnesium, unasaidia sana watoto wadogo, watu wenye utapiamlo, wazee, watu ambao wana matatizo mbalimbali kama kansa, amepata ile mionzi, kupunguza yale makali ya ile mionzi, kurepea zile cells. Unatumia huu unga, unarepea zile cells ambazo zimekufa wakati unapopata ile mionzi. Na watoto wadogo wengine, unakuta watoto wadogo mifupa haiko vizuri, inaimarisha ile mifupa kutokana na iron iliyoko ndani ya huu unga. Watu wenye allergies, kwa mfano mafua, yani ni unga ambao kwa kweli unafanya maajabu. Ni unga ambao ukiutumia utapenda. Kwanza ni mzuri kwa kunywa wenyewe. Wazee, naona kama mtu mzima nywele zinakuwa softi, ni kwamba cells zimepungua mwilini. Anapopata huu unga, akapata kuunywa, zile cells zinaanza kujirepea tena, nywele zile zinaanza kuwa tena na nuru. Uso wazee pia unaona ngozi zinaanza kufifia. Huu unga pia akiunywa, ile ngozi inaanza kurudi na kuwa nzuri zaidi. Karibuni sana. Kampuni hii iko Mbezi Beach. Huu mchicha huu ni mchicha ambao unasaidia mambo mengi. Watoto wadogo ambao miguu imepinda, unampa hii lishe ya mchicha nafaka, miguu ile itanyooka. Unaona kitu kama Cerelac inayouzwa ni kutokana na hii mbegu. Sasa sisi kama wasindikaji, ni juu yetu sisi kuelimisha jamii umuhimu wa huu unga, hasa katika matumizi ya watoto wao, badala ya kwenda kuchukua mavyakula ambayo yamekaa kwenye makopo muda mrefu, yameongezewa vitu vingine. Unakula kitu ambacho ni natural, hakina kitu chochote kilichoongezwa hapo ambacho kitaleta athari za baadaye. Kwa hiyo mimi kama processor, nashauri jamii ibadilike, ianze kutumia vifaa ambavyo viko vinawazunguka. Na huu mchicha hauna gharama yoyote. Useme labda unaenda kuununua wapi. Huu unaulima tu nyumbani kwako, badala ya kuotesha maua, unaotesha huu mchicha, unavuna mbegu yake, majani yake unayatumia, mbegu unaiprocess, unapata huu unga. Huu unga pia unaweza ukatengenezea vitu vingine kama maandazi, ugali. Yaani ni kirutubisho kimoja ambacho ni kizuri sana katika maisha yetu ya kila siku. Mtu anaweza kawa hana uwezo wa kununua maziwa. Mpe mtoto hii lishe ya mchicha nafaka. Mchicha nafaka ni lishe ambayo ina mzunguko mkubwa sana katika maisha ya mtu. Kwa hiyo badala ya kwenda kutafuta vitu virutubisho vingine, sijui nikaongeze kitu hiki, nikaongeze hiki, tumia huu mchicha nafaka. Utamaliza matatizo yako yote. Una madini chuma. Watu sasa hivi wana matatizo mengi, viungo, miguu inakuwa inawanga, miguu inakosa nguvu. Tumia huu unga ambao ni kitu kirahisi kukipata. Badala ya kutumia madawa zaidi, tumieni vitu ambavyo vinawazunguka kama huu mchicha nafaka. Na mchicha nafaka ndio huu mnavyouona hapa, sio kitu ambacho kinatumia gharama. Ni wewe na juhudi zako, ulime, ule majani yake, hata mizizi yake ili jani inatibu magonjwa. Kwa mfano miguu mtu amevunjika, chukua mizizi ya hii miguu na ya nani ya hii mbegu, kanda na hiyo na miguu yako, maisha yanaenda. Hamasika kupitia TARI, jinsi TARI inavyojitahidi kuelimisha watu, watu wataongeza kipato, watu wataboresha afya zao, maisha yataenda vizuri. Utapiamlo utaisha. Yaani watu, unajua watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa sasa yametujia nyumbani, TARI ipo kwa ajili yetu.
Tulime mchicha nafaka. Ni zao ambalo halina gharama. Utapata mbegu yake, utapata mizizi yake, kila kitu.